Na leo ni nini? Si nilikuambia kwa crusade hii ndio naona ile mkutano tulikuwa na, si wewe ni wewe. Ya, kuna mingine alikuwa yuko tu hapa nampata tena. Si nilikwambia dada, Mungu akubariki. Huyu dada Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Nataka tuingie kwa neno la Bwana ili tusikie sauti ya watoto wetu wa Kawangware, ndio tuendelee vizuri kwa jina la Yesu. Sauti vizuri. Wakitupata watatuambia. Kawangware, Kawangware. Bwana asifiwe. Sijasikia kule respond. Nasikia respond kutoka yangu. Kawangware, Bwana asifiwe. Kumbe hata iko sawa, nisaidie hiyo leta hii. Bwana nipate vizuri sasa, nimeiconnect iko sawa, haichelewi. Yesu ni mwema. Asante. Tunawapata vizuri kwa jina la Yesu. Tunaendelea kuwapata. Mwinu yako sauti kidogo kwa jina la Yesu. Kawangware, Bwana asifiwe. Ya, ambia wana gospel dancers wasilale, wengine wamejishika hivyo, tunawapata wapate vizuri, tafadhali wakae vizuri, itakuwa vizuri. Nawaambia yule dada anatembea tembea na kitambaa cheupe, malaika watamchapa pia. Akaa tulia mahali ambapo anaweza tulia kwa jina la Yesu. Ya, asisumbue watu, itakuwa vizuri sana. Kwa hivyo ni vyema ndio ameketi hivyo. Nashukuru Mungu. Kwa hivyo niko hapa sasa kuona ninyi na kuona hapa Chango. Watoto wa Chango wote wanawasalimia kwa jina la Yesu. Watoto wa Chango, Bwana asifiwe. Asante, mmepokea na watoto wa Kawangware wanasalimia Chango kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Asante, Mungu awabariki. Kwa hivyo mnatupata vizuri. Asante sana, nashukuru. Unajua wengine wanafikiria tuko live kama kina Praise pale. Wanafikiria tuko private na live, naona wanatucheka. Kwa hivyo nataka wajue kwamba tunawatazama tukiwa hapa Chango, na tunataka mpate hii taarifa vizuri kutoka hapa Chango. Tunasoma kitabu cha Isaya. Isaya, nashukuru kwa sababu ya huduma yenye imefanyika. Nashukuru sana kwa sababu watu Kawangware wamekombolewa, watu Kawangware wameinuliwa. The same na hapa watu wamekombolewa, watu wameinuliwa, na pia watu wengi wanazidi kubarikiwa. Tunashukuru sana tukiwa hapa Chango, tunaendelea na ibada kubwa sana ambayo inazidi kupanuka, na tunazidi kuona Mungu akiwa upande wetu, hatujaona vibaya, ila ya kwamba neema ya Bwana Yesu inatosha. Jina la Yesu liinuliwe. Nashukuru watu ambao wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube. Tunasema tena Mungu wa Ibrahimu akapate kuwabariki. Ninataka tuangalie nanyi kitabu cha Isaya. Isaya, na mtumishi wa Mungu Bishop, utafungua maandiko haya ili upate kusoma pamoja nasi kidogo tu. Asante Yesu, asante Mungu mwenye neema. Isaya, alafu tutaingia kwa unenaji. Nashukuru sana, nashukuru sana. Wakati ambapo naangalia maandiko, naona pia Bishop unaangalia maandiko. Mungu akubariki. Nataka asante, asante, asante. Nataka sana neema hii ipate kututia moyo. Kawangware, Bwana asifiwe. Mimi nasikia kuna shida. Bwana asifiwe. Asante. Tunazidi kuwafuatilia kwa jina la Yesu Kristo. Kuna maandiko Mungu amenipa Isaya. Nasubiri Roho Mungu apate kunisaidia kulingana na hayo maandiko. 11, Isaya 11 mstari wa kwanza. Isaya 11 mstari wa kwanza. Huyo ndugu Mulwa, Mungu akubariki sana, lakini ujikaze.
Mungu akubariki, ujikaze. Na Bishop yule ndugu ambaye anatoka Huruma pia umuombe. Nataka Mungu ampe kibali kikubwa, sababu kupitia shida alizopitia Mungu ako tayari kumfanya bora katika utumishi, na jina la Yesu Kristo litainuliwa. Kwa hivyo tunazidi kubarikiwa sana, na Mungu wa Israeli akatende mema. Msaidizi wetu ambaye wa region ambaye ni nani? Ambaye ni Mkobero, Mungu akubariki na kutembelee kwa jina la Yesu Kristo. Alafu tuna nguo ya Pastor Agripina Bishop. Utaombea hiyo nguo ya Pastor Agripina ya kwamba Mungu wa Isaka amtende mema. Kabla tusome ya maandiko, nataka kumkabidhi hiyo nguo, na hiyo nguo utamkabidhi akiwa amepiga magoti, na Yesu Kristo mwaminifu atampa kibali. Alafu utaiwekea mafuta madogo sana. Kwa hiyo nguo utamwekea mafuta madogo zaidi, ili neema kubwa Yesu Kristo ikamwangazie. Na ndani mwake angalia vizuri, ifungue itoke ndani, ifungue kutoka ndani, fungua itoke ndani kwa jina la Yesu. Yafungua itoke, anataka kumwombee, aje apige magoti pale. Nataka kumwombee na Mungu wetu akapate kumpa kibali ili ikapate kumsaidia katika huduma anayotekeleza. Kwa hivyo Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Asante. Ya, nataka umvalishe, sorry, utampea na umuombee. Na pasa unapoenda kutumia ile vazi, Mungu wangu akubariki. Na kwa sababu umejinyima na kuileta katika madhabahu, natamani ya kwamba kuanzia leo jina la Yesu litainuliwa. Narudia tena, kuanzia leo kwa jina la Yesu utatusaidia sana, na pia unaenda kusimama kuwa pasta wa kanisa la Eden kwa upande wa mama, utasimamia wa mama kwa uchungaji, na Mungu wa Ibrahimu atakubariki. Kanisa, haleluya. Ya, kwa hivyo mnanipata vizuri? Jameni wa mama, si mngesimama, wacheni roho mbaya, na nyinyi hamuna mavazi meupe. Simusimame jameni, sijui kama mtamuona mwenye tunasema. Ndio huyo mwenye anayevalishwa. Piga Yesu makofi. Anavalishwa lile vazi ni kwa sababu ya utumishi wa Bwana. Basi Mungu atambariki sana. Anaitwa Pastor Agripina, na Mungu amtende mema. Ana kanisa kubwa sana kule Umoja, na Mungu wa Israeli ni mwaminifu na ameshinda Kawangware. Ametoka kule Umoja akashinda Kawangware, akisaidia watu na akiomba pamoja na Bishop mpaka wa leo bado hawajatoka kanisani. Tunasema si Mungu wa Israeli awabariki, na Mungu wa Israeli akawainue, na Mungu wa Israeli akawape wema. Basi inueni mikono yenu watu wote, hata walio kule nyuma, inueni mikono yenu ili ya kwamba wakati Bishop anamuombea na mwekee mafuta kwa kichwa chake, na neema ya Bwana Yesu ipate kutukuka. Kanisa lote watasimama ili ya kwamba wapate kuomba. Hata mkiwa hapa kama mnataka kuungana katika hiyo imani, jameni, tufanye hivyo na Mungu wa Israeli atatubariki. Tuendelee kwa jina la Yesu Kristo, tuendelee. Bishop muombe.
Tuombe. Baba yangu Roho Mtakatifu wa Nazareti, wewe ndiye Mungu. Angalia ni mtoto wako Baba wa Isaka, Baba wa Israeli. Angalia amepata nguo ya kanisa Baba wa mbinguni. Anapotumia imani Baba wa mbinguni, utasimama kama Mungu. Atakuwa anatawala kwa zake. Wakati anapopata Baba, ili apate kutumikia, malaika wa mbinguni watashuka, Roho Mtakatifu utashuka, utatenda. Wewe ndiye Mungu, mafuta haya itende mema. Wewe ndiye Baba yetu, wewe ndiye Jehova.
Asante wewe ndiye Mungu. Asante wewe ni Baba yetu. Asante wewe ni Asante wewe ni Baba yetu. Asante wewe ndiye Baba yangu. Sasa ndiye Baba wa mbinguni. Asante Yesu wa Nazareti. Asante Baba wa mbinguni. Asante Baba yangu. Baba wa mbinguni asimame pamoja nao. Wamama uamshe pole pole. Ama wacha niamshe kwa ushindi. Na Roho Mtakatifu atatenda mema. Baba yangu
Anapoamka ushindi wa
Asante Yesu.
Mtakatifu,
Tawala, Roho tawala, tawala, Roho tawala, tawala, Roho tawala, moyo wangu uko.
kwa uwezo.
Haleluya, tawala, Roho tawala Baba, tawala, tawala, Roho tawala, moyo wangu, moyo wangu, mbele ongoza, Yesu ongoza, Yesu ongoza, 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 Yesu ongoza, moyo wangu utawala, Baba tawala, haleluya. Baba tawala, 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 moyo wangu Baba tawala, Yesu tawala, Baba Yesu tawala, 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 Yesu tawala, moyo wangu uko. Baba tawala, Baba tawala, haleluya. Asante Yesu, tawala, Baba tawala, moyo wangu. Asante, asante, asante. Asante, Mungu awabariki. Tuketi.
Amen.
Mungu awabariki sana. Asante, asante. Kwa hivyo Pastor Agripina, Mungu akubariki na kutende mema kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie haya maandiko na niombee watu walio hapa na niombee walio pale nyumbani. Na kuanzia saa hizi tuamini ya kwamba nyinyi ndio mashujaa. Na watu mashujaa unena mambo ya ushujaa. Na watu mashujaa uishi katika ushujaa. Kwa hivyo tuamini mwana wa Adamu ya kwamba sisi ni mashujaa wa imani. Sema amen. Kwa hivyo Yesu ni mwema. Kawangware, Yesu ni mwema
Kila
kila. Asante, Mungu ni mwema. Yesu ni mwema. Siwapati vizuri. Haleluya. Ya Mungu aliye mwema awape kibali. Haleluya. Tunasoma maandiko na ningeomba mtumishi wa Mungu Bishop ataomba, atasoma kwa lugha ya Kimombo, nami nitairudia mara ya pili kwa watu ambao wanaweza ipokea vizuri, alafu nitaruhusu Bishop atatulia ili ya kwamba neno hili nikalizungumuze vile Mungu amenituma nikiwa Pachango. Na mkumbuke ya kwamba kila wakati Mungu ameninenea mambo mazito nikiwa Pachango, na leo hii ninataka tu neema ya Bwana Yesu inuliwe. Nimeongea na yule dada aliyetuma wale wadada wawili, wanasema kwamba angeweza kufika, maana mwingine amerudi kwake na mwingine ana mtoto na huyo mpeke yake angefika, lakini wanasema wako sawa. Ameniongelesha. Kwa hivyo chenye anasi tu niende kwao nyumbani. Bwana apewe sifa. Na mimi nina imani ya kwamba tutafika kwa imani. Sema amen. Kwa hivyo nashukuru pia Mungu aliye mwaminifu. Bishop, kuna ndugu ako pale anaitwa Gilbert kutoka Isili. Nimefika kwa baba mkwe leo asubuhi kule Bunyore, na tumefika tukapata kweli huyu mzana alikuwa mgonjwa, kwa sababu ni mtu anayetoka mwili wake jivu, anatoka mpaka karibu beseni inakufika kama Kidogo yani hivyo hivyo mwili wake, kumbe huu mwili ni shida. Lakini tumemwombea asubuhi ya leo. Nimefika kwa hilo boma, nimemwombea nikamtakasa vile Mungu alivyonituma. Jameni, natamani huyo mbaba awe amepona kwa jina la Yesu. Kwa hivyo matamanio yetu ni makubwa. Kawangware, Bwana asifiwe. Ya, natamani kusikia sauti yenu kwa jina la Yesu, itakuwa bora zaidi. Basi Bishop, hebu soma maandiko, alafu ni nena ya maandiko nianze kuomba na watu. Nitakuwa naomba Kawangware, nitakuwa naomba nao hapa, alafu nitafundisha kuhusu habari ya moto ambayo Mungu amenishuhudia moto, kwa sababu wakati ambapo Bishop, ambapo deliverance ilikuwa inafanyika pale, Mungu akanishuhudia kwamba kuna jiko ambalo limeakishwa na watu wamelizingira, watu wanaombewa. Na nilikuwa nimesema kwamba leo hii nitaombea watu hapa moja kwa moja ombi la moto. Sijui saa hii saa ngapi, lakini nafikiria kwamba saa imepita, yani jana, lakini haikuwezekana kwa sababu ya mpango wake Jehova vile alivyotaka itendeke. Lakini leo hii mtufuatilia kwa njia ya YouTube, tutakuja live tukiwa Pachango na tutaleta mpaka evangelism niliyo nayo pale sehemu ya Gisambai. Kwa hivyo mwambie watu wa Gisambai tunaendelea na evangelism na iko sawa zaidi, iko neema kubwa sana, iko neema kubwa, watu wanaipokea neno la Bwana hata wakiwa katika nyumba zao. Tunasema ni asante Gisambai, lazima watu wa Mungu wataona mabadiliko. Lile lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba wakaji wa Vihiga ama Western, kwa sababu tumekanyaga katika mchanga wa Western, wale watoto walio mjini na walifungiwa Western, tumekuja kuwafungua wakiwa mjini. Amen. Wataanza kuona wanapata kazi wakiwa mjini. Haleluya. Wataanza kuona maisha yao yakibadilika wakiwa mjini. Haleluya. Tumekuja kukanyaga uchawi chini ya mchanga na Mungu ainuliwe. Kwa hivyo kama mko Nairobi na mnasikia hii habari, jameni, pokeeni hiyo neema. Ya Mungu wetu awatende mema na wasaidie. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Tumekuja kufungua na tumekuja kuweka huru walioteswa. Jinsi ambavyo tutaenda Kisii wiki ijayo, tutakuwa Kisii, na Kisii wote ambao walifungiwa Kisii, tunaposimama Kisii watawekwa huru kwa jina la Yesu. Amen. Vile ambavyo tumekuwa Mombasa, waliowekwa, waliotekwa nyara wenye wanafunguliwa. Yaani wakati watu wanaona wanafunguliwa, wajue hiyo ni maombi ya watumishi wa Mungu waliosimama Maragoli. Sema amen. Kwa hivyo nina imani yeyote aliye Kawangware, yeyote aliye Edeni, yote anayefuatilia runinga hii kwa jina la Yesu, kwa maana tuko hapa Chango, mji wetu hatujakuja Chango peke yake, tumekuja kufungua hata walio mjini, walio mbali na mbali, walio hata kule Saudi Arabia, walio kule Canada, walio kule Dubai, wote wanafunguliwa, kwa maana tumekuja kuwafungua. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu liinuliwe. Kabla tusome maandiko, Biblia inasema wakati Yohana alikuwa amefungwa, kanisa lilikuwa linafanya nini? Kanisa lilikuwa linafanya nini hapa na Kawangware? Ilikuwa linamwombea. Na wakati lilimwombea alifanya nini? Alifunguliwa. Paul na akina Silas, wakati ambapo kanisa liliomba usiku walifanya nini? Walifunguliwa. Kwa hivyo watoto wetu walio kwa vifungo tunawaombea leo, mahali walipo watafunguliwa. Na kama una imani shout amen. Haleluya. Haleluya. Natamani mtupate vizuri tafadhali. Kama kuna shida ya sound mtatuambia. Natamani mtupate vizuri. Kama mtupate vizuri mtuambie, turekebishe mitambo yetu. Lakini sisi tuko sawa sawa, tumejihami, tumejipanga, tuwaletee habari hii tushiriki pamoja. Karibu Bishop, soma maandiko.
Asante. Nasoma the book of Isaiah chapter 11 verse 1. The branch from Jesse. A shoot will come up from the stump of Jesse. From his roots a branch will bear fruit. The Spirit of the Lord will rest on him. The Spirit of the wisdom and of the understanding, the Spirit of the counsel and of the might, the Spirit of the knowledge and the fear of the Lord. Number 3. And he will delight in the fear of the Lord.
He will not judge by what he see what with his eyes, or decide by what he hear with his ears. Number four.
Number 4.
Number four, but with righteousness he will charge the needy. With justice he will keep decision for the poor of the earth. He will strike the earth with the rod of his mouth. With the breath of his lip he will slay the wicked.
Asante.
Number 5.
No, asante, imetosha kwa jina la Yesu. Nasoma ya maandiko tupate kuelewa. Basi Biblia inasema Isaya 11 mstari wa kwanza. Inasema hivi, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Narudia tena, litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mzizi yake litazaa matunda. Narudia tena, na tawi litakalotoka katika mzizi wake litazaa matunda. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Huo ni mstari ambao ni wa pili. Na roho ya Bwana itakuwa juu ya roho ya hekima na ufahamu. Biblia inasema na roho ya Bwana asamani itakaa ama atakaa juu yake roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Namba 3, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafata ayonayo kwa macho yake. Haleluya. Narudia kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ninapoomba nina maono ninayofuatilia. Kwa hivyo ukiona kwamba na kidogo sielewi, lakini naona maono ambayo nafuatilia, sielewi kwa nini ananipeleka sehemu ya Chwele kwa dada wetu ambaye ako hapa na kufuatilia sana. Nikisoma maandiko yananipeleka Chwele. Biblia, narudia mstari wa pili. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafata anayo yaona kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafata yasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini. Na Bwana atabariki maandiko.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Samani hatuwapati vizuri, kwani ni nini mbaya? Bwana asifiwe. Asante. Tuombe kwa sababu ya neno. Atawale, atawale tu, mwachia Yesu wangu atawale.
Atawale,
Atawale tu, mwachia Yesu
atawale,
kweli atawale, atawale tu, mwachia Yesu atawale Baba.
atawale,
Oh, atawale tu, mwachia Yesu.
atawale,
Kweli tumesumbuka, tumelemewa Baba, naomba Roho wako atawale.
atawale,
Oh, atawale tu, mwachia Yesu
atawale,
kweli atawale, mwana wa Mungu leo, naomba Roho wako atawale.
atawale,
Oh, atawale tu, Oh, atawale, atawale Baba, naomba Roho wako atawale Yesu, atawale, atawale tu, mwachia Yesu hata kweli tumelemewa, maisha ni mateso, naomba Roho wa Bwana atawale. Tawala Yesu, tawala Redeemer El Shaddai Baba, tawala tena malaika wa mbinguni waliosema, oh, atawale, atawale tu, mwachia Yesu wangu atawale. Oh, atawale tu, mwachia Yesu atawale. Oh, atawale, atawale tu, mwachia Yesu. Oh Baba, atawale, atawale tu, mwachia Yesu wangu ata. Baba, bariki neno ambalo tunaenda kulisikia kwa jina la Yesu, naamini nikiomba. Nataka tuzungumuze kwa sababu ya imani hii ya usiku wa leo. Ni mimi nanena tu, na neno ambalo ningependa ulipokee ni kwamba tuelewe Yese ni nani. Biblia inasema Yese ni babake Daudi, na hapa Isaya anatabiri kitakachotokea ama kila ambacho kinaweza tokea katika nyumba ya Yese. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba kunaye mtu ambaye basi Biblia inasema litatokea chipukizi katika shina la Yese, katika ubavu wa Yese, katika watoto wa Yese. Biblia inasema litatokea chipukizi, na Biblia inasema na tawi litakalotoka katika mzizi yake litazaa matunda. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Tawi litakalotoka katika mzizi wake litazaa matunda, kwa maana litatokea chipukizi katika nyumba ya Jese, katika ukoo wa Jese, katika familia ya Jese, katika nyumba ya Jese, katika kazi ya Jese, katika watoto wa Jese, katika mali ya Jese.
Yes. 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 Yes.
Oh, haleluya!
Amen.
Kutatokea chipukizi.
Yes.
Biblia inasema kuna mtu anaweza enda kutokea, kuna kitu ambacho kitatokea.
Yes. Yes.
Familia ya Jese ilikuwa maskini, lakini chipukizi akatokea.
Yo. Amen.
Familia ya Jese ilikuwa kama yenu, lakini kwa kuamini Mungu tuna Daudi alitokezea.
Yes. Yes. Amen.
Kuna mtu aliyetokezea.
Yes.
Usiku wa leo ninasema kwa jina la Yesu ya kwamba katika nyumba ya Jese, ninarudia, kuna chipukizi litatokea, na chipukizi litakapotokea hata tawi lake litazaa sana.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Bora limeweka mizizi kwa nyumba ya Jese.
Yes.
Leo hii ninasema kwa jina la Yesu, tunasimama katika ya madhabahu, ninasimama kwa madhabahu haya, kuna kitu kitatokea.
Yes. Yes. Amen.
Nikisema kuna chipukizi litatokea, nikidai kuna neema itatokea, nikidai kuna kitu kinaenda kutokea.
Amen. Amen. Amen.
Walio tayari kubarikiwa, Mungu awatende mema. Jameni, inua tu mkono wako kwa ishara kubwa na ukasema amen mbele za Jehova. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kuna kitu kinaenda kutokea, yaani katika nyumba ya Jese tunaona kuna watu walikuwa wajiwezeshi, lakini wanakaa ndani mwa nyumba ya Jese. Kuna watu wamelilia Mungu sana katika nyumba ya Jese.
Yes.
Nami ninasema katika nyumba ya Edeni kuna watu wanaenda kujitokeza, kuna chipukizi litatokea na kazi zao zitabarikiwa kama mizizi yao itakuwa kwa Edeni.
Yo. Amen. Amen. Amen.
Ninasema kwa jina la Yesu, shout amen.
Amen.
Hallelujah, shout amen.
Amen.
Narudia tena mara nyingine, shout amen.
Amen.
Nataka unipate mtoto wa Mungu aliye hapa Chango na yule mtoto wa Mungu aliye pale Kawangware.
Oh yes.
Leo hii Baba anasema Kawangware ni nyumba ya Jese.
Amen.
Mungu anasema Chango ni nyumba ya Jese, ya kwamba kuna watu watatokezea, ya kwamba kuna watu wanaenda kutokezea.
Amen. Yo.
Sijajua ni matajiri wa aina gani, sijajua ni makansela wa aina gani, sijajua ni watu wakubwa aje. Na kama mtatokezea, tawi lenu litabarikiwa. Maana yake watoto wenu watabarikiwa. Tawi ni watoto wenu watabarikiwa kama wataweka mizizi kwa nyumba ya Jese. Leo hii ninasema kwa jina la Yesu, wekeni mizizi kwa nyumba ya Jese, wekeni mizizi kwa nyumba ya Edeni. Aminini madhabahu ya Edeni, ombeni kwa madhabahu ya Edeni. Kuna vipawa vinaenda kutokea, kuna vipawa vinaenda kuinuka, kuna vipawa vinaenda kutokea. Umaskini wote utashindwa, pepo la umaskini litashindwa, pepo la umaskini litaondoka. Nyumba ya Jese mtainuliwa, watoto wa Jese mtainuliwa, watoto wa Jese mtainuliwa, hata uzao wenu unaenda kuinuliwa. Shout amina. Haleluya. Watu wanaenda kubarikiwa. Neno hili Mungu alinipa akasema, niwaletee niseme, niwatabirie ya kwamba nyumba ya Jese ndiyo madhabahu ya Edeni, ya kwamba kuna chipukizi wameonekana, kuna watu wa vipawa wameonekana, tuna waimbaji wameonekana, tuna watumishi wameonekana, tuna vipawa vimeonekana. Leo Yesu Kristo anasema watoto wenu watainuliwa, utajiri unaenda kuwa nao, maisha yenu yanaenda kubarikiwa, nyumba zenu zinaenda kubarikiwa, kwa maana Jese amebarikiwa, Jese ameinuliwa, Jese amebarikiwa, Edeni inaenda kubarikiwa. Walio tayari pokeni, walio tayari pokeni. Neema hiyo ya Bwana ni kubwa. Haleluya. Neema hiyo ya Bwana ni kubwa. Shout amen. Neema hiyo ya Bwana ni kubwa. Shout haleluya. Kwa jina la Yesu, haleluya. Kwa damu ya Yesu, haleluya. Kwa uwezo wa Yesu, haleluya. Kwa mamlaka ya Yesu, haleluya. Inua mkono wako useme amen. Inua juu zaidi useme amen. Inua juu sana useme amen. Inua juu sana useme amen. Haleluya. Jehova mwaminifu, Baba mlinda imani, Baba mlinda mbingu na nchi. Yesu ni mwema kila wakati. Yesu ni mwema kila wakati. Narudia, Yesu ni mwema kila wakati. Narudia, Yesu ni mwema kila wakati. Yaani nimetamani speaker ingekuwa kuliangalia huku ingekuwa vizuri, kwa sababu hata inanimaliza. Jehova atukuzwe. Yesu ainuliwe zaidi. Yesu ainuliwe, Simba wa Yuda. Yesu ainuliwe zaidi, mfalme. Yesu ainuliwe juu ya madhabahu. Yesu ainuliwe jioni ya leo. Usiku wa leo, kama watu wa Mungu waliweza kubarikiwa, watabarikiwa wakiwa hapa, watabarikiwa wakiwa hapa, watainuliwa wakiwa hapa. Usiku wa leo waliokuja Kawangware, ninaombea baraka za Yesu. Pokeni neema ya Bwana, pokeni neema ya Jehova, pokeni neema ya El Shaddai. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni mwema, ainuliwe. Yesu ni mwema, akubalike. Yesu ni mwema, akubalike. Yesu ni mwema, akainuliwe. Tukaone neema za Bwana, tukaone nguvu zake El Shaddai, tukaone wema wake Adonai, tukaone nguvu zake Jehova. Yesu atakasa watoto wake. Baba, umesema nyumba ya Jese itaitwa nyumba ya chipukizi. Maana yake kuna watu wataenda kuinuliwa. Leo hii wagonjwa watapona, ni maana ya kuinuliwa. Watu watabarikiwa na kazi, ni maana ya kuinuliwa. Watu watapata vipawa, ndiyo maana ya kuinuliwa. Chipukizi litaonekana. Jehova anasema leo hii chipukizi limeonekana. Pokeni vipawa, pokeni neema, pokeni vipawa, pokeni neema, pokeni vipawa. Ay, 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 ay. Jehova, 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 Mema, tenda watu wako mema, tenda watu wako mema, tenda watu wako mema. Inua watu wako Baba, inua watu wako Baba, takasa watu wako, inua watu wako Yesu. Tunaombea watoto wa nyumba hii, tunaombea watoto wa Kawangware, tunaombea watoto wa Chango. Chipukizi limeonekana. Ni nani anaenda kubarikiwa? We ni nani anaenda kubarikiwa? Hapa watoto wapo wanaenda kubarikiwa, watoto wa Jese. Chipukizi la nyumba ya Jese linaenda kubarikiwa. Yesu anasema hivyo, watoto wenu wamebarikiwa, watoto wenu wanaenda kuinuliwa. Chipukizi la nyumba ya Jese, pokeni neema kubwa. Usiku wa leo umefika, pokeni neema kubwa. Dakika ya Yeribosaya, Jehova ribobositaya. Yesu inuliwa Baba. Naona neema ya Bwana, naona neema ya Bwana, naona neema ya Bwana, naona neema ya Bwana, naona vipawa, naona ukuu wa Yesu. Nani ako tayari? Nani ako tayari? Nani ako tayari? Nani ako tayari? Pokea!
Asante Yesu. Asante Mfalme. Asante Yesu. Asante.
Jehova akupe neema.
Oh yes.
Watu waliosumbuka, ninaona Kawangware watu wanapokea hiyo neema.
Amen.
Ninaona Chango, pokeni neema. Kawangware watu wanapokea neema. Kawangware pokeni neema. Ninaona watu wanaleta misaada zao katika madhabahu. Mungu awabariki watu wanaojua kupokea neema. Pokea neema. Aliye na sadaka akakuletea Bishop, harakisha. Mimi naona watu wanaleta ili wapokee hii neema. Pokeeni hii neema, pokeeni hii neema, pokeeni hii neema kwa jina la Yesu Kristo. Nyumba ya Jese, ni nani ambaye anaenda kuchipuka? Nyumba ya Jese, ni nani anaenda kubarikiwa? Katika nyumba ya Jese, ni nani anaenda kuinuliwa? Oh my Father Redeemer, ni nani anaenda kuinuliwa? Wekeni alama ya madhabahu kwa jina la Yesu, Simba wa Yuda. Jehova akainue mizizi zenu, Yesu ainue kazi ya mikono yenu kwa jina la Yesu Kristo. Harakisha, Yesu akutende mema, Yesu akutende mema, Yesu akutende mema, Yesu akutende mema, Yesu akutende mema. Nyakua haraka. Naona Kawangware watu wananyakua hizo baraka kubwa kwa jina la Yesu. Watu wananyakua. Ni nani ako tayari? Ni nani ako tayari kwa jina la Yesu? Ni nani ako tayari kwa damu ya Yesu? Ni nani ako tayari kwa jina la Yesu? Ni nani ako tayari kwa jina la Yesu? Ni nani ako tayari kwa damu ya Yesu? Ni nani ako tayari kwa jina la Yesu? Ni nani ako tayari? Ona watu Kawangware wananyakua. Nyinyi bado mmesimama, hamjapiga magoti. Ni nani atawasaidia? Ni nani atawapa hii neema? Watu wa Mungu wanapoponywa Kawangware, nyinyi mkiwa hapa, wachungaji saidieni haraka haraka. Wachungaji saidieni haraka haraka. Wenye kibali wekea watu mikono. Wachungaji, hiyo ndio huduma. Harakisha kwa jina la Yesu. Kuna vibali vitatokea katika nyumba ya Jese. Kuna vibali vinatokea katika nyumba ya Jese. Kuna maono yanatokea katika nyumba ya Jese. Jehova nisaidie. Oh Yesu anisaidie. Yesu akusaidie. Yesu akuinue usiku wa leo. Yesu akutende mema usiku wa leo. Ninaona watu wanabarikiwa. Ninaona watu wanainuliwa. Ninaona watu wanabarikiwa kwa jina la Yesu, Simba wa Yuda. Ninaona watu wanabarikiwa. Ninaona watu wanabarikiwa. Watu wanainuliwa Jehova. Watu wanasongelezwa mbele. Watu wanapata hiyo neema. Oh, Rabi Santaya, inua mikono zako, anza kuomba. Ambia Baba, nichague kama mtumishi katika nyumba yako. Ambia Yesu akupe kibali. Haitarukosa mpinaya orikokosimpina. Ambia Yesu awape kibali. Ambia Yesu awape kibali. Ambia Yesu awape kibali.
Mamlaka.
Jehova mwaminifu, atendaye mema, Watu wanalia Kawangware. Ninataka nione mfunguke hapa, msifinyike mahali hapa. Yaweza kuomba Kawangware, watu wanaomba. Azeri kuomba hapa Chango. Kawangware watu wanaomba, watu wanalia Kawangware.
Asante
Oh Jehova, oh Jehova, enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana.
Bwana Yesu, asante. Asante Bwana Yesu, asante. Asante Bwana Yesu, asante Baba. Baba twaja mbele zako. Asante Jehova, asante Baba. Asante Jehova, asante El Shaddai. Asante Bwana Yesu, asante Simba wa Yuda. Baba twaja mbele zako mfalme wa falme. Yesu wangu naweza Jehova Jireh. Yesu wangu naweza Simba wa Yuda. Uinuliwe Yesu na ubarikiwe Baba. Tusaidie katika neema Yesu. Tusaidie katika ushindi Jehova. Baba tuonekanie Bwana Yesu.
Oh,
Baba tuonekanie Simba wa Yuda. Yesu onekanie watoto wako Baba. Yesu onekanie watoto wako Baba. Baba tuonekanie mahali hapa. Tunakuomba hekima na maarifa Baba. Yesu tubarikiwe Baba, tuinuliwe.
ambia Yesu akutende mema.
Baba tuinuliwe Jehova. Baba tuinuliwe siku ya leo. Baba tuinuliwe mahali hapa Baba. Baba inua imani yetu Jehova. Baba inua imani yetu Redeemer.
Ambia Yesu, ambia Yesu
Baba inua imani yetu Baba. Baba inua huduma yetu Baba.
alinde imani.
Baba tuinue Simba wa Yuda.
Mungu mwenye neema zote.
Baba tuinue Bwana Yesu Baba. Baba tuinue mahali hapa El Shaddai. Baba tuinue, Baba tuinue. Yesu tuinue, Baba tuinue. Baba tuinue, Yesu tuinue. Baba tuinue imani yetu Baba. Ambia Yesu akuinue, akuinue. Baba tuinue, Baba tuinue. Yesu tuinue katika anga Baba. Baba tuinue katika anga Yesu. Baba tuinue katika anga Baba. Baba inue imani yetu Redeemer. Baba inue imani yetu Simba wa Yuda. Baba inua mahitaji yetu Baba. Usituache tukahangaike Yesu. Usituache tukahangaike Baba. Usituache tukapigwe shida. Usituache tukadharauliwe Baba. Baba tusaidie katika anga yako. Baba tusaidie katika msalaba. Baba tusaidie katika madhabahu. Baba inua imani yetu Jehova Baba. Tukutanishe katika ya madhabahu. Tufanyie connection Jehova Jireh Baba. Ya katika madhabahu ya Yesu. Baba tuunganishe na neema hii. Tuunganishe na neema hii kubwa Baba. Tuunganishe na neema hii kubwa Yesu. Tuunganishe na neema hii ya uponyaji. Tuunganishe neema hii ya ushindi. Baba tuunganishe mwana wa damu. Baba tuunganishe baba yangu. Baba tuunganishe baba yangu. Baba tuunganishe baba yangu. Yesu tuunganishe baba yangu. Baba tuunganishe baba yangu. Yesu tuunganishe baba yangu Baba. Kwa ajili ya uwezo wako Redeemer. Kwa ajili ya ushindi wako Messiah. Baba tuunganishe Jehova Jireh Baba. Kama ni dhambi tulitenda Jehova. Yesu mwana wa damu tusamehe Baba. Kama ni makosa tulifanya Yesu mwana wa damu tusamehe Baba. Kama ni mahangaiko Jehova mwana wa damu tusamehe Baba. Kama ni damu ya ukoo Baba mwana wa damu tusamehe Baba. Mwana wa damu tusamehe Yesu. Jehova Jireh tusamehe, tusamehe. Mwana wa damu tusamehe, tusamehe. Mwana wa damu tusamehe, tusamehe. Mwana wa Nyasaye tusamehe Baba. El Shaddai Baba tusamehe Yesu. Tusamehe Baba, tusamehe Redeemer. Hapa tumetenda kinyume Baba. Hapa tuliwaza kinyume Yesu. Baba tusamehe, tusamehe Baba. Baba tusamehe Jehova Jireh. Usituache chini ya uvuli wako. Usituache Jehova Jireh Baba. Yesu tupiganie leo Baba. Baba tupiganie leo Yesu. Baba tupiganie leo Baba. Yesu tupiganie, tupiganie. Usituache mwana wa Daudi. Usituache mwana wa damu. Tumekuja kama watoto wa Yesu. Baba tukumbuke Jehova. Tujipuke katika nyumba hii, katika nyumba ya Edeni Baba. Yesu tufunyike Jehova Jireh katika nyumba ya Yesu Baba. Yesu tutakaze Jehova. Baba tutakaze Jehova. Tutakaze mahali hapa Yesu. Tutakaze mahali hapa Baba. Takaza mioyo yetu Baba. Sisi ni kama Daudi Yesu. Baba tutakaze Redeemer. Baba tutakaze Baba. Yesu tutakaze Baba. Katika anga zote Yesu. Baba tutakaze Baba. Katika anga yote Yesu. Baba tutakaze Baba. Katika anga zote za giza. Baba tuinue Jehova. Tubariki Baba, tuinue. Tuondolee kila miroho Baba. Tuondolee kila miroho Yesu. Kila miroho za vita Baba. Kila miroho za giza Yesu. Kila
Miroho za ndoto mbaya. Bwana Yesu tuondolee Baba. Bwana Yesu tuondolee Redeemer. Bwana Yesu tuondolee Jehova. Tuondolee mali hapa Simba wa Yuda. Tumenyenyekea mbele zako Baba. Tumenyenyekea mbele zako Redeemer. Tusaidie Jehova, tusaidie Baba. Yesu tusaidie siku ya leo Baba. Tumenyenyekea msalabani Yesu. Tunalia mbele ya madhabahu Baba. Usiache watoto wako Redeemer. Baba tuvukishe katika moto. Baba tuvukishe ng'ambo nyingine. Usituache Jehova Jireh Baba, kwa kuwa tuna mwingine kama wewe. Ni wewe ndio tegemeo, tegemeo. Ni wewe ndio Simba wa Yuda leo. Ni wewe ndio tegemeo, Simba wa Yuda. Baba tusaidie Yesu, tusaidie. Baba tusaidie Yesu, tusaidie. Mahali hapa Baba tusaidie Redeemer. Mahali hapa tunalia mbele zako Baba. Mahali hapa tunalia mbele zako Baba. Tumenyenyekea mbele zako Sheda. Tumenyenyekea mbele zako Baba na Yesu. Usituache Baba tukahangaike Baba. Bwana Yesu tusaidie Simba wa Yuda. Baba tusaidie mahali hapa Baba. Hapa tunalia jina lako Yesu. Hapa tunaomboleza jina lako. Tunalia jina lako Simba wa Yuda. Yesu wangu nihurumie Baba. Yesu wangu nihurumie Baba. Yesu wangu nihurumie Yesu. Baba tuhurumie mahali hapa Baba. Baba tuhurumie mahali hapa Yesu. Usituache tukahangaike Baba. Usituache chini ya uvuli wako. Baba tunaomboleza Jehova. Unatoa machozi machoni pako. Kama ni roho inatufunga Yesu. Baba tuondolee hizo miroho Baba. Baba tuondolee hizo miroho Baba. Miroho za fitina na mitego. Baba tuondolee hizo miroho Baba. Miroho za giza zote Yesu. Tuondolee hizo miroho Jehova. Tuondolee hizo miroho Baba yangu.
Oh, sante Yesu.
Hizo miroho za giza Jehova.
Sante, sante, sante.
Asante Bwana Yesu.
Sante, sante, sante.
Asante Simba wa Yuda.
Sante mwana wa Adamu.
Asante Baba yangu.
Amini, amini, alifufuka. Amini, amini, alifufuka. Kila mmoja mahali ulipo kwa jina la Yesu. Yesu Kristo Simba wa Yuda tumheshimu. Simama kwa miguu zako. Oh, haleluya. Naona watu wa Kawangware walioketi wasimame kwa jina la Yesu. Simama mperiko sina shaina. Tumekuja Baba, tumekuja.
Yesu.
Tumekuja Yesu wetu, tumekuja.
Tunakuja Yesu.
Nimeona utukufu wa Yesu ukionekana.
Jehova.
Nimeona neema kubwa Yesu ikionekana.
Jehova.
Oh, sante mwana wa Adamu.
Asante Yesu.
Sante mwana wa Daudi.
Asante Bwana.
Sante Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Sante Bwana.
Asante Jehova.
Oh, haleluya.
Asante.
Haleluya.
Asante.
Haleluya.
Asante.
Haleluya. Bishop. Bishop. Bishop.
Yes, Nabii.
Ya huyo dada ambaye unaona anasumbuka pale mbele.
Yes.
Huyo dada Roho Mungu ananishuhudia ana spirit ambayo imemfunga kuanzia koo mpaka chini. Na inakuja ifanane na malaika lakini si malaika, maana mbele yake imemea makucha. Ina mabawa ya makucha. So hizo ni roho mara mbili ziko ndani ya huyo mwanamke. Nataka msaidie kukemea hiyo spirit katika jina la Yesu.
Yeah, Baba. Saidia Baba. Saidia Yesu, saidia. Saidia Baba, saidia.
Muondolee hiyo spirit.
Saidia Redeemer Baba. Muondolee Jehova, muondolee. Muondolee Baba, muondolee. Kila roho ya kuchanganyikiwa. Kila roho ya kuchanganyikiwa. Yesu muondolee Baba. Muondolee Redeemer Yesu. Muondolee Shaddai Baba.
Kemea hiyo spirit
Yesu muondolee Baba. Baba muondolee Yesu. Baba muondolee Baba. Muondolee Jehova Jireh. Roho za kuchanganyikiwa. Roho za kuchanganyikiwa.
katika jina la Yesu Kristo.
Yesu.
Kemea Bishop, kemea
Noa.
Mara ya nne ondoa, mara ya tano ondoa, mara ya sita ondoa, mara ya saba ondoa.
Noa. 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 Katika jina la Yesu.
Shaina, wewe ndio Mungu.
kwa jina la Yesu Kristo.
Mabawa zote zinazokuja roho za kuchanganyika zitasimama ndani mwako.
Katika jina la Yesu.
Zote tunakata kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Anga yote mbaya haitakufuata.
Katika jina la Yesu.
Anga itakayojifanya malaika na ni malaika wa giza watasimama.
Katika jina la Yesu.
Tunakata hizo spirit katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Asante. Kuanzia leo utaokoka na utasimama imara kumtumikia Bwana, si kwa ajili ya jinsi ambavyo ilivyo. Lazima uanzie chini ili Mungu akupe, maana roho zinasimama kati yako mbili za kuchanganya, na Yesu Kristo mwaminifu atendaye mema na akapate kuinuliwa. Shetani mbinu zake riswa, mikosi na giza la shetani riswa, laana yote ambayo inasimama kwa watoto watu riswa. Yesu yavasubiriza bandu beve va Kristo kuinzira yo mwikulu ndavaimbi kukusora. Yesu yavasubiriza bandu veve va Kristo ukuinzira yo mwikulu ndavaimbi baba kukusora. Mbea imbi, mbea imbi, dalinonde inzira yosi, mbea imbi, mbea imbi, davina kokos olwa usonwa na shetani yive kaseula yeumusuviri haki undavaimbi baba kokosora. Mbea imbi, mbea imbi, dalinonde nzira yosi, mbea imbi, mbea imbi. Bishop, kuna wasichana wale wanaokusaidia kwa worship ama gospel dancers. Nimeona msichana ambaye anabebwa kwa sababu ya kupelekwa hospitalini, tumbo lake linamsumbua, yani inafika wakati linamkata, anaanza kufaint, na likianza kumuumiza hana amani. So jinsi ambavyo baba anavyonishuhudia, inafaa waombewe kwa jina la Yesu, ili neema hii kubwa ipate kumpigania, maana mbele yake alitafanyika lizuri, na Yesu Kristo mtenda muujiza atawatendea kwa damu ya Yesu Kristo. Wanapoinua mikono zao, inueni mikono yenu. Ningependa kujua neema hii kubwa. Inueni mikono yenu kwa jina la Yesu Kristo. Inueni mikono yenu. Siwaoni vizuri, siwaoni vizuri, tafadhali. Mko wapi? Mko wapi? Kwa jina la Yesu Kristo. 1 2 3 4. Mkono wa bishop wa kulia. Mkono wa bishop wa kulia. 1 2 3 4. Watakuisantayo. Yesu mwaminifu atendaye mema. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la damu ya Yesu Kristo. Nataka washike tumbo zao. Nataka washikilie tumbo zao kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka washike tumbo zao, na mimi nataka lenyewe litatokea kwa damu ya Yesu. Na wanipate vizuri, washike tumbo zao. Kama unaumia, hiyo spirit iondoke. Kama linakutesanga, hiyo spirit iondoke. Nimesimama kwa miguu za mitume Petro. Kama yote ambaye anaumia kila wakati, mwana wa damu, ninakataa hiyo anga kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoa ambacho kinakula ndani mwake. Ondoa ambacho kitamaliza watoto wake. Ondoa ambacho, ndio huyo bishop, ndio huyo. Ndio huyo, ombea huyo, ndio yule sasa. Kanisa lote inua mkono. Ndio hilo limetoka kwa jina la Yesu. Kemea lote, na wengine wasimame, hao wengine wasimame. Hao wengine wasimame. Ndio hilo. Kemea.
Jina uwezo Yesu tunakataa. Nakataa zote kwa jina la Yesu. Kila anga zote Bwana tunakataa Yesu. Nakataa zote Yesu.
Kataa yote kwa damu ya Yesu. 1 2 3 4, wote cherinal. Hilo pepo liondoke, hilo pepo liondoke, hilo pepo liondoke kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe uliye hapa, kama unaumia na wewe pia njoo hapa, ndio linaondoka, wote linaondoka, wanaumia.
Kwa
Kama uko hapa na wewe pia unaumia, kuja upiga hapa magoti.
jina la Yesu.
Unaharakisha wakati wanaombea watu wa Kawangware. Harakisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunapoomba neema hii kubwa ipate kuonekana kwa jina la Yesu mwana wa Daudi, litaondoka. Gusa tumbo lako kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa yasiyo na tiba ambaye anataka kuletea shida ndani ya mwili wako, ambaye anataka kuletea shida, gusa na uamini kwa jina la Yesu. Imani yako ikutende mema. Imani yako ikutende mema. Imani yako ikutende mema. Imani yako ikutende mema kwa jina la Yesu Mwokozi wa ajabu. Mwana wa Adamu, tunakataa hizo maroho. Baba yangu, tunakataa hizo maroho. Baba yangu, tunakataa hizo maroho. Baba yangu, ndio hilo, ndio hilo, ndio hilo. Ndio hilo linaondoka. Kila wachungaji mko ribo zantaya. Saidieni hawa rabashata. Hilo pepo liondoke kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Hilo pepo liondoke kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu.
Wachungaji, fanyeni huduma, mtabaki mkifanya hii huduma kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Kila maroho zikuondoke kwa damu ya Yesu.
Nikiwapa ruhusa, nimewapa kwa damu ya Yesu.
Pona kwa jina la Yesu.
Ninaona watu Nairobi, wachungaji wanasaidia hao.
Pona kwa jina la Yesu.
Kama mikono yenu imetakasika, ombeni hao basi.
Roho za maumivu zote ziende kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pona kwa damu ya Yesu.
Ndio hao, ndio hilo, ndio haya yote yanaondoka kwa damu ya Yesu Kristo.
Pona kwa damu ya Yesu. Pona kwa damu ya Yesu. Pona tumbo kwa damu ya Yesu.
Namulisha kwa uwezo wa Baba, namulisha kwa uwezo wa Baba, namulisha kwa uwezo wa Baba.
Pona kwa damu ya Yesu. Toka. Toka.
Haya ndio hayo mapepo yatoke ndani mwenu sasa.
Toka. Toka.
Magonjwa yasiyo na tiba yatoke ndani mwenu, yatoke ndani mwenu kwa jina la Yesu, yatoke ndani mwa tumbo zenu kwa jina la Yesu Kristo, yatoke kwa damu ya Yesu, yatoke, yatoke ndani mwenu.
Toka. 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 Toka haraka.
Jiombee haraka, jiombee ujifungue, jiombee ujifungue kwa jina la Yesu Kristo.
Toka. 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 Toka.
Hizo maroho zinatoka, hizo maroho zinatoka, hizo maroho zinatoka, hizo maroho zinatoka, hata hapa zinatoka, hizo maroho zinatoka, ndio hizo zinatoka.
Toka. Toka. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Yaunganisha imani yako, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka.
Kwa damu ya Yesu. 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 Damu.
Ndio hilo nakemea, ndio hilo nakemea, ndio hilo nakemea, ndio hilo nakemea, ndio hilo nakemea.
Damu. Damu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Inaondoka, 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 inaondoka jameni, inaondoka jameni, inaondoka, inaondoka, inaondoka kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Toka. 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 Toka.
Riswa
Yesu.
kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, pona, pona kwa jina la Yesu, pona kwa damu ya Yesu, pona kwa jina la Yesu, pona kwa damu ya Yesu, poneni kwa jina la Yesu, pona kwa damu ya Yesu, pona wote kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Pona. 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 Pona.
Bwana wa damu, Muumba mbingu na nchi, tumeshambulia vita, tunashambulia ngome zote, tunashambulia vikao vyote, tunashambulia vikao vyote, tunashambulia vikao vyote, tunashambulia magonjwa yote, tunashambulia magonjwa yote, tunashambulia kila aina, tunashambulia magonjwa yote, tunashambulia magonjwa, tunashambulia magonjwa, tunashambulia magonjwa.
Pona. Yesu. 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 Jehova. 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 Baba. Baba.
Haya yaondoke, haya yaondoke, haya yaondoke, haya yaondoke, haya yaondoke.
Toka. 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 Toka.
Jehova, ondoa yote Baba, ondoa yote Yesu, ondoa yote Baba, ondoa yote Yesu, ondoa yote Baba, ondoa yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neema ya Roho, katika jina.
Jehova. Toa. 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 Na Yesu Kristo. Shinde kwa imani.
Aya. Sante Rabi, sante, sante.
Asante. Asante.
Funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa damu ya Yesu, funguliwa tumbo lako kwa jina la Yesu, funguliwa kwa damu ya Yesu, funguliwa tumbo lako, funguliwa tumbo zenu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa tumbo lako, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa damu ya Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, Funguliwa kwa damu ya Yesu.
Funguliwa. Damu ya Yesu. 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 Funguliwa. Funguliwa.
Funguliwa kwa jina la Yesu. Yatoke leo hii. Yatoke leo hii. Yatoke leo hii. Funguliwa tena. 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 Funguliwa. Funguliwa. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Funguliwa upone. Funguliwa mpone. Funguliwa mwanaume. Funguliwa leo. Funguliwa leo. Funguliwa leo. Funguliwa leo. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funguliwa leo. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ngome za shetani. Ngome za watesi. Haya. Baba ondoa. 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 Yesu ondoa. Yesu ondoa. Yesu ondoa. Ondoa Baba. Ondoa mwana wa Daudi. Ondoa mwana wa Daudi. Ondoa mwana wa Daudi. Ondoa mwana wa Daudi. Ondoa mwana wa Adamu. Funguliwa. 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 Funguliwa kwa jina la Yesu. Roho hizo zinashindwa. Haleluya. Haleluya. Harakisha. Neema hiyo ya Bwana iko juu yenu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tumepona. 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 Tumeponywa. Tumepona. Tumeponywa. Tumepona. Tumeponywa. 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 Tumeponywa.
Yes.
Oh Yesu Kristo. Ninaona watu wa Kawangware wanafunguliwa Zantaya. Watu hapa wamefunguliwa. Simameni wote kwa jina la Yesu. Simameni nisaidie bishop pale kwa madhabahu, kwa sababu huko ndiko kimeumana. Yesu Kristo mwaminifu. Haya, inua walio pale chini, inueni mikono yenu kwa Yesu. Walio pale Kawangware, inueni mikono yenu kwa Yesu. Jehova mwaminifu, haleluya. Hawa walio pale chini ninawafungua sasa. Vile nimefungua walio hapa, mnafunguliwa. Hakuna tena kuumia katika mwili wenu. Hakuna tena kuumia ndani mwenu. Kwa jina la Yesu Kristo nawaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Pona. Nafungua wote walio pale chini kwa jina la Yesu. Funguliweni kwa damu ya Yesu. Funguliweni kwa jina la Yesu. Funguliweni kwa jina la Yesu. Funguliweni, funguliweni kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana. Tunapoendelea bado Kawangware wanaendelea kuwatoa pale chini wote. Nimekubali Bwana.